Oh yes, bana, asubuhi ya leo Mbosso Khan Mshedede mwenyewe ameweza kuiaga Wasafi rasmi kabisa kupitia Instagram account ya kwake. Ameweza kufuta pale kwenye bio yake yale maandishi ambayo yanamuonesha kwamba yeye amesajiliwa ndani ya WCB Wasafi. As you know kwamba hapo juzi DiamondPlatnumz CEO wa Wasafi alifanya interview na Millard Ayo na Video Vidox pale. Sasa alichokizungumza ni kwamba yes, ni ukweli kabisa mambo ambayo alisema Baba Levo kuhusiana na Mbosso kuondoka Wasafi ni kweli kabisa rasmi kwamba Mbosso bana yeye alimuomba Diamond kwamba ajiondoe Wasafi, aende kujisimamia mwenyewe kimziki, vitu kama hivyo, mambo mengine aende, kumaanisha tu kwamba mshikaji ameshakuwa. Sasa stories zikabongwa nyingi sana kwamba Diamond pia akataja kwamba Mbosso kutokana na nidhamu yake bana hakuweza kumlipisha chochote, yani alikuwa kwamba itakuwa ni ubaya, yani kwamba akimlipisha, na kwa namna ambavyo Mbosso na amewachukulia Wasafi, amemchukulia Diamond, ameheshimu yani taasisi nzima, inakuwa bana ni heri kabisa akimwachilia huru, akienda akiwa free kabisa bila kulipa hata senti moja. Sasa kupitia bio yake Mbosso sasa hivi ni kwamba asubuhi ya leo ameweza kufuta maandishi yale ambayo yameandikwa pale kwamba Mbosso signed under WCB Wasafi. As you know kwamba kila msanii ambaye yupo ndani ya record label ya Wasafi lazima awe na yale maandishi pale kwenye bio yake kwamba bana mi nimesainiwa ndani ya Wasafi. Sasa alichokibakisha pale Mbosso ni artist Mbosso Khan, musician from East Africa Tanzania, alafu fans club akatagi pale Khan FC, vitu kama hivyo, alafu pale kuna link pale ya Mbosso Khan, vitu kama hivyo. Of course ngoma yake ya kupenda latest, moja kati ya nyimbo zake latest sasa hivi, sio bana? Sasa ndio hivyo bana, Mbosso rasmi kwamba sasa hivi hayupo Wasafi, na yes, ana radhi zote kutoka Wasafi, kutoka kwa CEO DiamondPlatnumz kwamba sasa hivi jamaa anakwenda kujisimamia. Sasa swali bado linakuja lile lile pale, je, Mbosso sasa hivi ndio hivyo ashaondoka. Kwa wewe mtazamaji, msikilizaji, unahisi kwamba Mbosso Khan mwenyewe ataenda kufanya vizuri kabisa ku maintain zile level ambazo ametoka akiwa Wasafi, ataenda kupanda, atashuka, ama itakuwa vipi kulingana na tathmini yako, jinsi ambavyo unamfahamu Mbosso kutokea before mpaka sasa hivi, unahisi mambo yatakuwa vipi upande wake? Unamwamini kiasi gani? Tupia comment yako hapo chini alafu niambie, oh bana, itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Ni noma sana. Lakini do you think kwamba sasa hivi it's the right time kwa Mbosso yeye mwenyewe kujiondoa Wasafi kama alivyoondoka tayari, au unahisi kwamba ilikuwa bado anahitajika kukaa kaa kidogo hivi, tuone mambo yanakuaje, sio bana? Nitupie comment yako, ni muhimu kabisa. Haira Gavanga, mimi naitwa Captain Nyota. Oya. Tupatane baadaye mzee.
Ajojo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 001.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.